Hello, mambo, karibu sana Magie Kitchen. Leo tupike wali mweupe usio na mafuta kwa kutumia pressure cooker ya umeme. Kama ni mara yako ya kwanza kutumia pressure cooker, karibu ujifunze nami. Hii pressure cooker ni aina ya Kenwood, inapika vyakula mbalimbali. Kama unahitaji usisite kuinunua, ni nzuri sana. Mahitaji ya leo ni machache sana. Tuna mchele nusu, nazi ya pakiti moja, maji kikombe kimoja na nusu pamoja na chumvi. Nasemaje, kama hupendi vyakula vyenye mafuta mengi kwa sababu yoyote ile, pressure cooker ya umeme ni nzuri sana. Kuhusu umeme usiwaze kabisa, haitumii umeme mwingi. Naanza kwa kutoa sufuria na kisha naweka mchele kwenye hii sufuria. Then nitaweka ile nazi yangu, nitaweka maji ili itoke vizuri, kisha nitaongeza kwenye mchele, nitamalizia na yale maji hayatoshi vizuri, kwa hiyo nitaongeza maji nusu. Then nitaweka chumvi, nitachanganya vizuri, kisha nitairudisha kwenye jiko langu la kupikia na nitafunga mfuniko vizuri. Hapa nipo kwenye setting, nitachagua sehemu ya rice na itapika kwa muda wa dakika 12, lakini itajikusanya kwanza pressure, then itaanza kupika dakika 12. Hizo dakika zitaendelea kupungua mpaka zitakapo kuisha kabisa. Then mashine imejizima kama hivyo. Kisha utatoa mvuke. Baada ya kutoa mvuke, ndio tutaifungua sasa. Na hapa tukiweza kuifungua, ina maana kutakuwa pressure yote ya mvuke imetoka. Kwa hiyo mvuke unakuwa mdogo kiasi kama hicho. Kwa hiyo huwezi kuungua hapo. Na baada ya hapo wali upo tayari. Wali ni mzuri, unaliwa kwa mboga yoyote ile. Kwa hiyo nitapakua wali wangu hapo kama unavyoonekana hivyo, umejichambua vizuri na wali hauna mafuta hata kidogo, lakini hivyo mpaka wakati mwingine, bye.